Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye mwendelezo wa habari zetu za kila siku. Wizara ya Biashara ya Nje yake Mheshimiwa Julien Paluku Kahongya imejiwekea malengo ya kuikarabati bandari ya Kalundu. Uboreshaji wa bandari hiyo ipatikanayo jijini Uvira jimboni Kivu Kusini ni moja ya mradi ya uwezeshaji biashara na ushirikiano katika jumuiya ya Grands Lacs katika jumuiya ya nchi za maziwa makuu Grands Lacs PFCIGL. Tafiti za kina za kiufundi zilizofanywa na kikundi cha Tipsa Betek zilirejeshwa Ijumaa tarehe 13 Disemba mwaka 2024 katika mji mkuu wa Kinshasa wakati wa mkutano uliokuwa ukiongozwa na yeye waziri ahusikaye na biashara za nje. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Julien Paluku Kahongya, kitengo cha uratibu wa mradi wa uwezeshaji biashara na ushirikiano katika jumuiya ya nchi za maziwa makuu inayoongozwa na Bwana Thierry Kayembe haina nafasi ya kufanya makosa kuhakikisha mradi huu unatekelezwa ipaswavyo, na mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Dunia ndani ya mfumo wa soko la pamoja la Mashariki na Kusini mwa Afrika, COMESA. Ukarabati wa bandari ya Kalundu utasaidia kuboresha hali ya maisha ya baadhi ya raia na kuunda nafasi za kazi. Msimamo wa kimkakati wa bandari ya Kalundu katika kingo za ziwa Tanganyika inayofungua mashariki mwa Kongo kwa nchi jirani hususan Burundi, Tanzania na Zambia unaifanya kuwa bandari ya pili katika Kongo baada ya ile ya Matadi. Tufahamishe ya kwamba wabunge wachache, wataalamu kutoka ofisi za waziri mkuu na wizara mbalimbali zikiwemo biashara ya nje, uchukuzi na miundombinu na ujenzi wa umma, lakini pia wafanyabiashara wadogo wa mipakani, FEC na shirika za kiraia walishiriki katika mkutano huo wa urejeshaji wa fedha. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.